Ya Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimu watu wote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa wale wasionifahamu, naitwa Pastor and the Prophet Samson Mtekya, ni mtumishi wa Mungu katika huduma ya nyumba ya Agano la Mungu. Nilitaka kuongea nawe mchana wa leo kwa jambo moja tu, mpendwa mwenzangu. Nitaka kusema kwamba wapendwa, wakati wa siku za mwisho umekaribia. Ujumbe ambao Roho Mtakatifu alionipa kwa ajili ya Tanzania ni ujumbe wa kuambia watu habari za kujiandaa kwa ajili ya kuweza kumpokea Bwana Yesu, kulikusanya kanisa la Bwana, kulifanya kanisa la Mungu kuwa pamoja. Ndio maana maandiko yanasema kwamba tuwe pamoja kwa umoja. Huu umoja ni umoja wa nguvu wa ushirikiano wa Kikristo kwa ajili ya kwenda kumlaki Bwana wetu Yesu mawinguni, kwa ajili ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Wakati huu tulionao mpendwa, ni wakati ambao umekwisha kwisha kabisa. Tuko katika nyakati za hatari. Tunatoka katika kipindi cha neema kwenda katika kipindi cha dhiki kuu, na pasipo kuwa na mawazo na muono wa mbele, wengi watabaki, wengi watafeli, kwa sababu maandiko yanasema kwamba lakini sasa saa inakuja, nayo sasa ipo, ambayo waabuduo halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Waabuduo halisi ni wale ambao wanaosimama katika nira za Mwenyezi Mungu, hata wakifanya makosa bado wanarejea kwa Bwana kupiga magoti na kumuomba Mungu. Hili nimeongea sana na watu wengi kuwaambia kwamba unapokosa, unapokuwa umeanguka, isiwe ni sababu ya wewe kumwacha Mungu. Maana wapo watu wengi walioanguka katika dhambi, lakini hawakumwacha Mungu, walirudi mbele za Mungu wakapiga magoti na Bwana akawasamehe. Huu ni wakati wa kukaa chini ya mkono wa Mungu, maana nyakati tulizonazo ni nyakati ambazo zilizonenwa na manabii kwamba sasa mpinga Kristo anakuja kuingia, na tuko katika kipindi cha mwisho wa neema kwenda kuingia katika wakati ule wa dhiki kuu. Kwa hiyo tunahitaji wa Kristo tupeane moyo, tuinuane ili twende kufika katika hatua ile ya kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wakristo wengi na hasa watumishi wa Mungu wengi wamekuwa ni sababu ya wana wa kiroho kutokupanda. Maana Mkristo akikosea kanisani, badala ya kumuonya wewe mchungaji, mwinjilisti, nabii, unamgeuza sasa mtu huyo anakuwa ni mahubiri ya siku hiyo. Fulani alikunywa pombe, fulani alizini na fulani, fulani alifanya hivi na hivi na hivi. Tunapelekana wapi watumishi wa Mungu? Hatupo kwa ajili ya kuwahukumu washirika, tuko kwa ajili ya kuwatengeneza washirika ili tuende kumlaki Bwana wetu Yesu Kristo. Mtu anapofanya dhambi alafu ukaanza kumhukumu kwamba huyu kafanya hivi, huyu kafanya hivi. Je, wewe ni mkamilifu? Mangapi ambao unamkosea Mungu na Mungu bado anakustahimili, Mungu bado anakuvumilia. Kwa nini usimvumilie mwenzio? Ndio yale Yesu aliyotuambia, aliyokuwa anaongea, anamwambia mtu yule mfarisayo kwamba mbona unaona banzi boriti lililo katika jicho la ndugu yako, halikadhalika banzi lililo katika jicho lako hulioni? Kwa hiyo hii inatokana na watumishi wa Mungu ambao wanaokuwa wakiwa makanisani hawawezi kuwainua wana wa Mungu. Langu leo moja tu, kwamba tusimame katika Bwana, tusimame katika nia za Mungu, tulipiganie jina la Bwana, tuwe pamoja, wachungaji, wainjilisti, mitume, manabii, tusimame kwa ajili ya kuweza kuwainua watu waweze kumjua Mungu na sio kuwapoteza watu. Maana kama tutawapoteza watu, tutaulizwa kondoo mlio wachunga wako wapi? Kila mmoja atatoa hesabu ya kondoo aliyokuwa nao. Bwana Yesu atauliza, fulani, ulisimamia kondoo ngapi? Ulifikisha ngapi? Kwa nini huyu alipotea? Kwa nini huyu alikwenda hivi? Tusimame sana watu wa Mungu katika neno la Bwana. Tusimame sana watu wa Mungu katika kazi ya Bwana. Niseme tu kwamba wakati huu tulionao Kuanzia mwaka kesho ni wakati ambao sasa madhabahu takatifu ya nyumba ya agano itakwenda kuanza kusikika huku na kule, na tuko katika nafasi ambazo tunatengeneza mazingira kwa ajili ya kuanza ile kazi ya kumtangaza Bwana wetu Yesu Kristo na kuwaambia watu wakati wa Mungu kuja. Maana huu ndio ujumbe Mungu alionipa wakati wa siku za mwisho, kuwaambia watu nini Bwana atakifanya, nini Bwana anataka watu wafanye ili waifikie ile toba na neema ambayo Bwana ameiandaa ndani yake, ambayo Bwana ameiandaa ndani yetu, Bwana aliyoiweka ndani yetu. Nini watu wafanye ili wamngojee Bwana, ili wajiweke tayari siku Yesu anakuja tuweze kwenda kumlaki mawinguni. Shalom, shalom. Nawasalimu sana rafiki zangu mlioko Burundi, Rwanda, Kenya, Malawi, Mozambiki, Marekani, Ufaransa, Congo DRC, Congo Brazzaville, ndugu na jamaa wote ninawasalimu katika jina la Yesu. Wakristo wote popote mlipo ninawasalimu katika jina la Yesu Kristo, nikisema klipu ndogo hii ambayo nimekwenda kuongea nanyi katika video ni kwa ajili ya kusimama kuwa umoja kwa umoja kwa ajili ya kazi ya Bwana. Mungu awabariki sana.